Pia mavazi kama hayo yana wakati wake. Mimi mwenyewe 2019 nilikimbia. Sasa huenda ningekuwa nimevaa sasa, haina namna.
Uliishia njiani kama mimi tu aisee.
Kwa kweli.
Safi sana.
Moja ya jambo kubwa la kujifunza toka huko mbinguni aliko Mungu ni jinsi malaika
Ehe. Jesse.
Aha.
wanavyomtukuza tena kila wakini tutambue, nasi twapaswa
Wewe.
Aha.
kumtukuza kwa kicho na kumsifu
Amen.
Kweli.
zote.
Kila siku twaimba pasipo kutambua, huo ni mmojawapo ya ibada.
Yesu ibada.
Wow.
Hebu sasa tuimbe kwa tafakari kubwa.
Itakapotoweka hatutaweza.
Wakati huo yule ambaye aliyetuleta na kutukusanya siku ya leo atakapokuwa ameketi hapa mbele kwa kufungua hafla yetu hii fupi, nitamwomba mzee wetu Maduhu, John Maduhu, atatufungulia kwa ombi. Wakati huo naona watoto wamefika na ndugu yetu Elihaki anarudi kukaa namna kama hiyo.
Haleluya.
Yes.
Haleluya. Alipo mzee Maduhu tunamuomba mbele kwa ajili ya ombi. Watoto. Watoto wazuri. Nataka kula keki eh? Bado muda wake. Basi tukae pale tusubiri muda wa kula keki. Haleluya.
Tufumbe macho tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uliye juu mbinguni, tunasema asante sana kwa muda huu katika vipindi vyote vya toka asubuhi hadi masaa haya. Sifa na shukrani tunakurudishia wewe. Wakati huu tunapoenda kwenye sherehe hii fupi ya kumzawadia na kufariji mwenzetu, kijana mwenzetu, kijana ambaye amefanikisha katika masomo yake, lakini sio kwa nguvu zake peke yake, ni kwa ajili yako wewe ambaye umemwezesha na hadi kufikia hii nafasi ya kuweza kufaulu. Basi sifa na shukrani tunakurudishia na tunakabidhi yote atakayoendelea hapa yawe katika utukufu wako, katika jina la Mwokozi Yesu Kristo, amina.
Amina.
Kama kijana alivyochagua kusema nataka nishereheshe sherehe yangu Baruti kanisani, basi hatutatanga mbali. Wakati huu ningependa kukaribisha angalau hata kwaya zetu ziweze kuimba.
Amen.
Yesu anatawala, haleluya, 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 mbinguni na duniani Yesu anatawala, haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Amekwenda kwa Baba kuyaandaa makao, atarudi.
Kwa hiyo nilipitia kitu kama hicho, lakini nilifanikiwa. Nilipanga ratiba zangu usiku kwamba tunapika nini, asubuhi nawahi hivyo. Lakini mdogo wangu alikuwa darasa la 4 kipindi hicho. Lakini nilimshukuru Mungu, nikaenda form 1. Ndugu zangu wengine walikuwa wanakuja na tusapoti kupika nini, lakini nilichokuwa namuomba Mungu amkuze mdogo wangu. Baada ya hapo nikapita form 1 vizuri, form 2 nilipofika form 2 nilikutana na mwalimu mmoja ambaye ni hata, yani alikuwa ni mkali sana. Sasa nilipenda kusoma kwa sababu nilikuwa nachapwa. Na somo ambalo nilichapa sana ndio nilifaulu sana. Na kuanzia siku ile somo la hisabati ndio somo ambalo nilitokea kulipenda kwa sababu mwalimu yule alikuwa anatuchapa sana siku ile. Maana alikuwa ananichapa, lakini nikasema ili hizi changamoto ziishe lazima nifaulu hili somo. Kwa hiyo nilipofanikiwa kusoma ile somo hesabu, nikafaulu vizuri, ndio ikaambukiza sasa masomo mengine. Nikasema kwamba kumbe hesabu ni kama injini ya masomo mengine. Ukipenda somo la hesabu, hakika kwenye masomo mengine ya sayansi na art hata kushinda sana kivile. Lakini somo la hesabu ni zuri sana. Ya PCM, physics, chemistry na mathematics. Bado akili yangu inanituma kwamba nisome hesabu. Nashukuru Mungu tena nikafaulu vizuri advance, somo la hesabu nikalitendea haki. Nikapata A. Na advance ilivyokuwa ngumu kwa kweli nilishindwa kuamini. Nilipata A lakini hao wengine nikapiga makarai. Bwana Yesu asifiwe. Namtukuza Mungu, nilikuwa napitia changamoto zile za siku ya Sabato unasoma. Na huyo mwalimu wa hesabu alikuwa anatukomoa hivyo hivyo, lakini nikasema hivyo siku tu mwalimu tatuheshimu.